Lakini katika hicho ambacho umezungumza kwa ukioteshwa hasa, nataka tuigusie hili ambalo la nchi zetu mbili, Kenya na Tanzania. Majuzi kati hapa tumeona wasanii wa Tanzania wameenda kufanya show kule Kenya na mengine yametokea magomvi, mitafaruku, imeonekana kama hizi nchi mbili kwa sasa hivi kuhusiana na muziki kuna kitu kibaya ambacho kinakuja, na watu wameanza kuzungumza wengi sana, wanasiasa wamezungumza, wananchi wa kawaida pia wamezungumza. Pengine hasa kwa kweli, hasa kwenye hili maoni yako yako vipi hasa, na unawaambia nini hasa wasanii wa Tanzania kama Diamond ambaye pia mpaka show yenyewe alishindwa kufanya, pia una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Hizo ni kiki tu kama kiki nyingine ambazo zisitupotezee muda sana. Hizo ni kiki za wasanii ambazo zimeshazoeleka. Kiki mwanadamu yoyote anaitafuta, kiki kila mwanadamu anaitaka. Kaitafuta kiki huyo msanii kashaipata, kazungumziwa, kasha trend, kwa limeisha. Na baadaye hao hao wasanii unaweza ukashangaa wakikutana, watasalimiana na watacheka, watafurahi. Katika maisha ndo maisha yetu, kwamba ni maisha ya sanaa, ni maisha ya kiki. Hata akiongea mwanasiasa, hilo jambo ni la kawaida tu, wala lisikutishe. Ingekuwa kwamba mimi nchi na nchi, mimi ungenishtua kwamba Tanzania hamwezi kupeleka tena mahindi Kenya, Tanzania hamwezi tena kupeleka sukari Kenya, hapo ningeshtuka. Lakini sanaa kwa sanaa, hii si burudani, hiyo ni sehemu ya burudani, hiyo ni sehemu ya kiki, na ni vitu ambavyo vipo katika maisha, wala havinisumbui na havinihangaishi. Kwa hivyo hayo mambo yasikuumize sana kwa huu mwaka, ila tu msanii wa Kenya kaufunga mwaka vizuri kwa sababu ametrend na amejiongezea view. Naam.
Okay, sawa. Maybe kwa kumalizia swali langu la mwisho nafikiri tutakuwa na 1 na 2 ili kumaliza mawili yaliyobakia. Umesema sadaka kwa wafanyabiashara, kuna wengine hawana uwezo wa kutoa sadaka maybe za kuchinja na nini. Wafanye vitu gani ili kuweza kuwa succeed katika mwaka huu unaokuja? Lakini pia kipengele cha mwisho, maybe kuna watu wamekutana na changamoto maybe za kufungwa, kurogwa nini. Je, kwa mwaka huo inakuwaje wao? Pengine kuna watu wanaweza wakafeli kwa sababu mtu amechezewa au ni inakuwaje kwaje kufeli kwa ujumla?
Kwanza kurogwa kuko na kufungwa kuko, ndivyo Mwenyezi Mungu ameumba hivyo. Na hii ni mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu ya zile kurasa tu mbili ambazo ziliteremka hapa, Haruta wa Maruta na historia yake ndefu. Kurogwa katika maisha kuko, lakini je, unarogeka ama haurogeki? Yupo mtu anarogwa na anarogeka, na yupo mtu kimloga harogeki. Kwa sababu ya nini? Ya zile kinga alizokuwa nazo. Umeshaelewa? Na yuko mtu mwepesi kabisa, yaani unaweza kumloga hata kwa kumbania jicho tu tayari wewe ushamloga. Yaani ni mwepesi kabisa. Lakini ili mtu asiwe mwepesi, kikubwa zaidi katika maisha nasisitiza ni kuchinja. Ni kuchinja. Mimi hapa kwangu wanakuja watu wengi tu, sitaki kuwataja. Viongozi mpaka kwenye makanisa huko, sitaki kuwataja. Tena wanatoka mikoani. Wanapigwa mafitina mazito. Ibada yangu mimi kubwa ni moja tu, chinja kwa jina la Mungu na wala uchinji kwa jina lako wala langu wala shetani. Umesema kama mtu hana uwezo, huna uwezo, hakuna atakayekosa uwezo hata wala kimoja 50,000. Chukua 50,000 weka 1,000 moja ndani. Weka 1,000 moja ndani. Nenda katafuti wale ambao maisha yao ni magumu sana, wako hata mabarabarani, msiwadharau wale. Angekuwa na maisha mazuri yule asingekaa barabarani, kwa sababu maisha yake ni mabaya. Amekosa kwanza elimu, amekosa uangalizi, na amekuwa katika maisha yale ya kuomba. Kama anapata usimamizi mzuri, yale maisha atayaacha. Hana sehemu ya kulala. Chukua 1,000 moja, hata ukiwa na 10,000 zichange, nenda kawape kwamba wape chakula. Angalieni kuna mataifa kama India, angalieni Ulaya, kuna watu wanatembea na gari wameweka vyakula tena nzuri. Nunua chakula, wekeni katika gari, kodini, mnavipakti katika sehemu nzuri. Piteni kwamba leo mimi napita Ilala nzima au Dar es Salaam nzima. Kuna watu mtu amelala kabisa barabarani, unamuona hali yake mbaya, hata chai hajanywa. Mwekee kile chakula, mpe chakula, unampa hata shilingi 1,000. Akishukuru, la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni. Kwa hiyo yule mtu tu akisema asante Mungu, wewe biashara yako imeshapata kinga, shekhe wangu. Hata nyinyi waandishi wa habari mnahitaji kuwa waandishi wa habari wakubwa, hamuhitaji kuwa waandishi wa habari wadogo. Tasnia hii ni kubwa. Ukiwa na YouTube inafanya vizuri, ukiwa na TikTok inafanya vizuri, ukiwa na Instagram inafanya vizuri. We kama we huhitaji kuajiriwa na yoyote, wala kituo chochote kikubwa kihitaji kukuajiri. We tayari kwako ajira. Mnawaona kuna wasanii hapa wa comedian hawako Kituo chochote kikubwa, hawako TBC wala Azamu wala Clouds wala kituo chochote, lakini ni maarufu kuliko hiyo mitandao. Uongo kweli? Kwa sababu ya nini? Ni hiki kitu usikidharau. Na katika maisha, kwenye dhiki, kwenye faraja, kamata hii nembo yako, usiache. Utadharaulika, utagiwa shilingi 10,000, utagiwa shilingi 5,000 posho, nauli, lakini kuna siku wewe utakuwa sio shilingi 10,000 tena. Kuna siku utakuwa sio shilingi 5,000 tena. Yaani kuna siku wewe level yako, ili mtu akuite ubaoni, anaacha 200,000, anaacha 500,000, ndo anakuita. Lakini hatua ni zipi? Kuna kipindi niliwaita nyinyi nikawaambia, bwana, kuna kituo cha watoto yatima kinahitaji msaada. Mkaenda mkatoa kwa udhalili mkubwa habari zile. Lakini zile habari nyinyi mmetoa, mmejiwekea kesho akhera na hapa duniani. Kile kituo juzi kaenda mtu pale kapeleka magodoro, kapeleka na vitanda, kapeleka na maji. Na kwa habari za haraka haraka nilivyosikia, kuna mfanyabiashara mkubwa, umeshanielewa, kaahidi atakisaidia kile kituo. Lakini nani sababu? Si ni nyinyi mmeandika, hamkutanguliza pesa mbele, mlimtanguliza kwanza nani? Mungu. Ile sadaka nyinyi inaenda kwenu, sadaka tunjalia, sadaka yenye kuendelea, kwamba wale watoto wakipata mfadhili akawafadhili, wakajengewa jengo lao lililoungua moto pale, na nitawaita mwende tena. Sawa bwana, nauli nitatoa mimi, nitawaita mwende tena. Akapatikana mfadhili, wakajengewa gorofa. Nyinyi waandishi wa habari hapa, nyinyi mmetengeneza maisha yenu, kwa sababu na nyinyi mna watoto, mna wake zenu wanahitaji kuishi. Kwa ile sadaka ile ambayo tayari mimi juzi kanipigia simu, Sheikh, tunashukuru bwana, tayari kuna watu wanakuja kuleta magodoro, tayari kuna watu wanakuja kuleta kitu fulani. Nyinyi ndio mmesababisha. Mimi sina mtandao, nyinyi ndio mmesababisha, mmerusha wakaonekana. Lakini wewe ujue unagawana pale, unazipata. Wanakaa sehemu nzuri, wamestirika, na mwenye kumstiri mwenzia hapa duniani, Mungu atamstiri hapa duniani mpaka kesho akhira. Nyinyi mmewastiri wale watoto. Mimi nalala kuna kiyoyozi, japo saizi kinakupa joto, tambo umesumbua. Unalala kwenye kiyoyozi, lakini kuna mtu analala yuko kiyoyozi hana, usiku kucha jasho linamtoka. Wewe umesaidia ule kapatiwa sadaka, unategemea kitu gani? Kwa hivyo ndugu yangu, sadaka ni chochote, hata maji ya kunywa, ukanunua maji ya shilingi 500 ukampa mtu ambaye unaona jua kali linawaka, unamwangalia mwanaume mwenzio jua linamtoka, unamuita ndugu yangu njoo. Njoo ndugu yangu. Jua kali sana, pole na jua. Naomba nikununulie maji tu, hata kama anayo mfukoni. Naomba nikununulie maji tu ya 500. Sadaka tunjali, ni sadaka kubwa sana hiyo. Akinywa yale maji, akikupa mkono akakwambia shekhe, alhamdulillah, anamshukuru Mungu kwanza, alafu na wewe Mungu anakuzidishia.
Sawa, sisi umemaliza.
Mwepesi ni wewe mwenyewe mwanadamu. Jambo gumu atalifanya mwenyewe, jambo jepesi atalifanya yeye mwenyewe kuwa jepesi. Tumesema matukio ya ajali zimekuwa zikitokea nyingi sana, ambayo matukio haya ni ya kawaida katika mwisho wa mwaka. Lakini mwisho wa mwaka, kitu ambacho ni muhimu sana, uwe Mkristo uwe Muislamu, jambo ambalo mwanadamu unatakiwa kulifanya katika maisha yako. Kwanza mwanadamu unatakiwa ujitathmini, lakini mwanadamu unatakiwa kuwa na hofu ya Mungu, mtangulize Mungu mbele. Lakini mwanadamu ili ufanikiwe, uwe mwanasiasa, uwe mtu wa kawaida, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, uwe mtu ambaye huna chochote katika maisha, shika sadaka, itakuokoa katika maisha yako. Sadaka itakuokoa na ajali za kudhalilisha. Sadaka itakuokoa na vifo vya kudhalilisha. Sadaka itakuokoa na vifo vya kimisukule. Sadaka itakuokoa na vifo vya kifreemason. Sadaka itakuokoa na vifo vinavyoandaliwa, kwa sababu mwisho wa mwaka mabedui wanaofanya ufedhuli katika ushirikina wanaandaa matukio ya ajali. Ajali zinaandaliwa na washirikina, ajali zinaandaliwa na wanga, ajali zinaandaliwa na wachawi. Ajali ni matukio yanayoandaliwa kwa ajili ya sacrifice ya damu, ili damu ile iweze kuwaendeleza katika maisha yao, iweze kuwaendeleza katika utajiri wao, iweze kuwaendeleza katika biashara zao, iweze kuwaendeleza katika mabilioni yao. Sacrifice inaweza ikafanyika sacrifice ya ajali, inaweza ikafanyika sacrifice ya kupoteza watoto, inaweza ikafanyika sacrifice ya kuwa msukule, inaweza ikafanyika sacrifice ya nyumba yako kuunguzwa, aidha gari lako, aidha biashara yako, aidha watoto wako. Sacrifice Hiki ni chama cha kisekreti, ni chama tunasema cha kisihiri, lakini ni chama cha usiri sana ambacho wanadamu wengi wanaingia katika maisha, alafu makafara yao kwa mwaka yanafanyika mara mbili. Kafara la kwanza linafanyika mwezi wa 6 na kafara la kuvunja rekodi linafanyika mwezi wa 12 mpaka Januari. Punguzeni kwenda katika maeneo ya mkusanyiko wa watu wengi, ndio maeneo ambayo makafara yanafanyika, masokoni, njia panda, mabarabara ambayo yana watu wengi, masehemu kama vile mastendi, masehemu yasiyokuwa na idadi ya watu, ni sehemu ambayo kafara ukilipiga linapigika. Kafara la kishirikina. Tunaeleza haya kwa sababu tunayajua, tunaeleza haya kwa sababu ya upendo, tunaeleza haya kwa sababu tunapenda watu waishi na hofu ya Mungu. Washirikina siku zote wanataka wawe juu katika mafanikio. Na kafara linaweza likapigwa na mfanyabiashara, mkulima, mwanasiasa na hata mtu anayejua dini akakiuka katika miongozo ya dini akalifanya hilo kafara ili mradi aweze kwenda katika mazingira mazuri. Kwani hamjawahi kuona viongozi wa dini wanalogana makanisani, misikitini, ili mradi tu mtu apate kile cheo, hataki mwenzie kile cheo aweze kuwa nacho. Sasa mwaka huu ili uwe mwaka wa kimafanikio, toa sana sadaka, na sadaka mojawapo iliyokuwa ni kubwa, kwanza kwa kuitolea sadaka mwili wako wewe mwenyewe kwa kuchinja. Kuchinja sio haramu, kuchinja sio ushirikina, kuchinja ni amri na ni sunna ambayo tuliachiwa na baba yetu wa imani Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye Nabii Ibrahimu dini zote zinamkubali kwamba huyu ni baba wa imani. Alituachia mazingira ya kuchinja. Tunachinja kwa jina la nani? Tunachinja kwa jina la Mungu, na tunachinja ili Mwenyezi Mungu atupe umri uliokuwa wenye manufaa. Na ndio maana katika dua ya kwanza tunafundishwa tuseme Rabbana atina fid dunya hasana. Tunaambiwa tuiombe kwanza dunia, alafu tunakuja tunasema wa fil akhirati hasana. Kisha iomba dunia, unaiomba akhira. Wewe kama familia mnaweza mkakaa familia kama familia mkachinja kondoo 10. Mnaweza mkakaa familia kama familia mkachinja mbuzi 10. Mnaweza mkakaa familia kama familia mkachinja ng'ombe 20. Mnaweza mkakaa familia kama familia mkachinja ngamia 50. Huna uwezo, changeni. Chukueni hata mbuzi hata kondoo, pelekeni kwa mayatima, pelekeni kwa wajane, pelekeni kwa wasiojiweza, pelekeni misikitini, pelekeni hata katika majumba yenu ya ibada kama ni Wakristo, mkapeleke ibada katika vituo vya yatima, ili kondoo wale watoto watakapokula inakuwa ni sehemu ya